Kwa biwi la simanzi limetanda katika kaunti ya Busia baada ya familia moja kumpoteza mwanao kwa njia tatanishi. Malon Alando anatuarifu zaidi kwenye mseto wa kaunti.
Akithibitisha kisa hicho, CPD wa Nandi ya Kati Doris Chemos amesema kuwa marehemu aliaga alipokuwa akipokea matibabu kwenye hospitali ya rufaa ya Kapsabet.
Na ningependa kushukuru raia sana, walirejesha hao watu wawili mpaka mahali gari lilikuwa, wakawa hand over kwa polisi, mmoja akiwa amepigwa kidogo na akawa katika hali yake ya afya, akawa na hema sana.
Aidha, daktari wa upasuaji wa maiti Bwana Evans Kibiwot amekanusha kuwa mwenda zake alifariki kutokana na mshtuko wa moyo.
My professional findings show that this individual died of natural causes. He had an issue with his heart, and his right lung also had an issue.
Kwingineko, Baraza Kuu la Makanisa nchini Kenya limeimarisha mipango iliyopo ili kuwapa akina mama sauti dhidi ya ukatili na dhulma za kijinsia. Wakizungumza katika mkutano ulioandaliwa katika kaunti ya Kisii, jukwaa la uhamasishaji la kanisa la Gatembe Church of God in East Africa Kenya iliwahamasisha washiriki katika mkutano huo kubuni mikakati maradufu zitakazowawezesha kuepukana na dhulma hizo. Mwanaharakati wa kupambana na ukatili dhidi ya jinsia Vilfia Nyarangi alikashifu vikali dhulma za kijinsia na kusisitiza kuwa sauti kali ya wanawake ni muhimu katika kujilinda wao na watoto kutokana na ukatili.
Women do not come out and talk about the issues. It is not because maybe they don't want, but maybe they have not reached the platforms in which they can be able to iron their issues out.
Malo Nalando, LookUpTV.
Mbagotenena gochia.